Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diva the Boss.
Diva the Boss mwenye masauti yake
Diva the Boss bwana amekuja hapa akaandika ujumbe mrefu kweli kweli. By the way, tunafahamu kwamba jana ndo ilikuwa siku yake ya kwanza kutangaza pale Wasafi FM, ukiachilia mbali juzi utambulisho, jana ndo ilikuwa siku yake ya kwanza.
ya tambulisho.
So anasema kwamba kuna watu wengi waliokuwa wanamfuatilia na watu hawalali bwana.
Jana.
Saa 4 mimi nitarajia watu watalala.
Yeah, of course
Unajua mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao tulikuwa tunafuatilia.
nilikuwa nafuatilia. Mimi pia kidogo nilipitapita nikaangalia atakuwa anafanya nini sasa hivi, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza. Je, atakuwa na ule ule udiva aliokuwa nao Clouds au utakuwa umeshashuka? Nikawa ni bila nikusikiliza kidogo, yakuta anasimulia simulia story ya mapenzi, siji jamaa, nikasema okay, yuko vizuri sana.
Watu walikuwepo pale zaidi ya 1800, 1900 mpaka 2000.
Watu wanapongeza mpaka 2000. Kwa maana unaona watu wanafuatilia, eh?
Watu hawalali. Watu wanafuatilia.
Wanafuatilia sana kikweli. Ana mashabiki, ana mashabiki wengi sana.
Kumbe Kadiva kana mashabiki eh? Ndio maana sijui nani alisema kwamba Diamond ameona mbali sana, yeye analenga biashara.
Amefikiria mbali kwamba hapa hivi nikishamweka huyu, mambo yangu ataenda zaidi, ataenda mbali zaidi. Kwa maana yake ndio maana unaona alitumia akili, asema hata kama nina bifu na huyu hapa, lakini nikimchukua nitapata faida pia. Wakabidi waache mabifu au nitafute pesa.
Sasa niendeleze bifu au nitafute hela? Nimekuja kuendeleza bifu au kutafuta hela?
Kwa hapo duniani bana ni tumekuja kumtumikia Mungu na pia tuishi.
Yeah.
Kwa hiyo utaishije bila hela? Kwa maana yake ndio hizo Samuel akasema niweke tofauti pembeni, nimchukue Diva akae hapa tupige mabegi.
Diva bwana alifuatiliwa sana na watu. Sasa amekuja hapa akaandika kwamba nimefurahi, kwamba mmefurahia masaa mawili ya Lavidavi Wasafi FM. Mmefurahia masaa mawili ya Lavidavi Wasafi FM. Anasema pongezi ni nyingi sana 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 ndani na nje ya nchi. Kwa watu wangu ambao wako nje ya Tanzania huko wananipa pongezi sana.
Okay. Mashabiki. Okay.
Anasema wengine kutoka kwamba wengine toka kwa viongozi wa serikali wakubwa leo wamenicheki wakiwa wanasikiliza. Aisee, nilishangazwa sana kabisa. God is good, Mungu ni mwema bwana.
Okay.
Watanzania wenzangu, asante kwa kupenda True Love Stories. Zipo nyingi mno, ziko nyingi mno.
Za kutosha.
Anasema mpaka viongozi
Ya paka viongozi wakubwa walikuwa wanafuatilia.
kubwa wa serikali, manake mawaziri,
Unajua ukisikia wakubwa, yani unajua mawaziri wa nani, wabunge nini, kwa hiyo wale wakubwa wakubwa ndio wanasema safi sana kipindi. Of course ana mashabiki sana. Mimi lazima hilo swala kwamba hadi viongozi, kwa sababu unajua alichokuwa anakiongelea ni kitu ambacho ni vitu, yani kipindi cha Diva ni kitu ambacho kila mtu kinamgusa, eh? Awe kijana anataka kuingia kwenye ndoa, binti anataka kuingia kwenye ndoa, mwanaume aliye kwenye ndoa, yani watu wengi wanajifunza vitu tofauti.
kasoro watoto.
Kasoro watoto hawaruhusiwi, anatakiwa wamelala na wanafunzi wale wadogo wadogo, lakini pia mpaka unakuta wanafunzi, unakuta anasoma akiredio pembeni anakuwa anasikiliza ya nini, na hadi ameshailisha kusoma tena anasikiliza tu kipindi cha ili baadaye nikija kukua na mimi niwe kama hao.
Alafu tunajua tena huu muda ni mzuri, watu wamepumzika na wapenzi wao, hawana kazi yoyote.
Ya mpumzisha ya kama tusikize utaalamu kwanza kabla hatujalala. Unakuta sikiliza story kwa Diva the Boss.
Anasema simu yangu kwenye WhatsApp yangu imejaa sana shukurani, nashindwa mpaka kuwajibu, lakini niko hapa kuwashukuru guys. Anasema simu ni nyingi mno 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 mno. Kapteni Arifu na familia ya marubani wote na wasalimu sana. Nasema asanteni mno. Uber, Bolt, Vioni na kila kona, yani upendo upo mwingi sana mpaka nashangazwa. Nasema nafurahi kuwa mwanafamilia wa Wasafi TV na Wasafi FM. Message ni nyingi mpaka simu ilizima. Niseme tu asanteni na nawahakikishia show kali zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ndio kwanza nimeanza a lot of love stories A to Z, asali chumbani, unplugged playlist kali na interview pia zitakuwepo. Unaona, kwa kuna love stories, kuna A to Z, kuna asali, kuna chumbani pamoja na unplugged playlist.
Okay. Kwa hizo ni vipengele. Kwa maana yake kwamba
Hivyo ni part. Kwa anaanza na love stories, tap inakuja A to Z, tap inakuja asali, tap inakuja chumbani.
okay.
Chumbani pale nahisi ndo patata.
Patata sana hapo kwa wachache.
Akaja akasema kwamba na interview pia zitakuwepo 88.9 Wasafi FM. Just kaa karibu na redio yako kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili za usiku. Alafu akasema watajuaje? Alafu akatagi pale matangazo kama kawaida.
Yeah.
Wadhamini.
Ni ujumbe ambao ameweza kuandika Diva.
Yep. Anawashukuru watu baada mpaka simu ilizima message.
Anashukuru watu. Anasema mpaka simu ilizima.
Mimi kitu ninachokipenda
Kwa kweli lakini
simu sasa inazimaje kwa message? Labda tu waga inaganda tu, yani ile haifanyi kazi, yani ina stuck, anasema vitu vimekuwa vingi.
ikizima manake mbovu.
Maanake imetupa kabisa. Nachompendea kwenye zile nyimbo za taratibu zile blues nini, Diva anajua sana kuchagua zile nyimbo za kiasi kwamba ukisikiliza unasema da, hii nyimbo mbona ndo mara ya kwanza naisikia mimi kwa Diva.
Unasinzia.
Unasema da, mdada huko. Alafu unasikia sauti ile watajuaje? Unasema mbona mtoto unanivuruga mimi? Yaani anakushawishi kwenye mahusiano.
Na ndio maana yeye anataka milioni 10 bili.
Bilioni 10. B 10.
Kwa sababu ile sauti sasa ambayo unasikia kwenye redio unaipenda, uwe naye kwenye chumba.
Yeah. Ndani unajua Diva yuko vizuri.
Eti na saa sita kamili za usiku alafu anarudi amechoka. Kwa kweli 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 hata
Unajua hawa ambao wanakuwa na vipindi vya usiku, wanapotoka nyumbani kama na mume wake anakuwa yani shughuli zote zimeshaisha huko, kwanza ile saa 1 anaspendi, saa 2, saa 3, saa 3:30 sasa anaenda kwenye, anajiandaa kwenda kwenye kipindi.
akakumba anakuwa pale yuko safi mwepesi.
Yani iko fresh, anakuja anawasimulia mambo ya ambayo yameshafanyika huko mwisho wa siku. Kwa hiyo maana unajua sasa kurudi umechoka, uko kwenye kipindi una usingizi, sasa mume wako utamhudumia saa ngapi?
Umejuaje hivyo vitu?
Kwa lazima huku hivi urudi kwamba kuanzia saa 12 tutakuwa nimeshakula. Tunaanza story na mume wangu ameshafika nyumbani mapema sana, kwa hiyo tunaanza story hapo na pale mpaka saa 3, ni muda mrefu kuanzia saa 10 na saa 1 labda ameshaanza kula, saa 2, saa 3 mpaka saa 3:30 hivi najiandaa kwenda kwenye kipindi. Mbona kina muda mwingi sana huo wa kuspend kupiga story na mtu wako, mwenza wako.
Da.
Kwa hiyo Diva yuko vizuri sana kiukweli.
Huyu hapa akaja akasema kwamba unajua sana we mwanamke, kwa sababu kwamba tufurahie nini sasa na mibra yako mieusi hiyo, kwa sababu kwamba unaziwa kubwa kama unanyonyesha paka. Jamani.
Haters za kosekanagi.
Hata za kutukani.
Na Baba Levo anasema, anakuambia hivyo watu kama hawa ndo aliwablock watu 46,000. Nikwambia mimi ninaposti labda mambo ya Yanga, mtu anakuja na comment labda wa Simba, oh Utopolo ni pua kubwa, namwacha. Nikija kumposti mtoto wangu Ruby, tena akaja yule yule akaniambia pua kubwa. Nasema kumbe huyu sio utani tu wa Simba na Yanga, hadi kwenye familia yangu anakuja anamblock. Kwa ndo huyu Sadiva anaposti vitu vingine, mtu anakuja anamwambia, anaanza kufoka mambo mengine.
Kwa sababu kwamba na wewe pia kwamba na wewe pia nazichanga bilioni 10 nije kutoa mahali, maana si kwa sauti hiyo aisee.
Okay.
Wengi wanafurahishwa na sauti.
Sauti yake ni sauti makini sana.
Sauti makini.
Yuko vizuri kiukweli. Mimi mwenyewe napenda. Ni miongoni mwa watu ambao ni shabiki yake.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.